Nataka niambie nyinyi, watu watakuja labda kuomba kura, kusema sera zao. Tafadhalini sana mudumishe amani.
Lakini hata mvua ikianza, hali ya chakula, hali ya malisho kwa wanyama itachukua muda kabla watu hawajaanza kupata faida. Nikisema hivyo, nashukuru serikali kuu na serikali ya ugatuzi county kwa ile msaada ambayo umepeana tayari. Mali tulipita yote tumeona kwamba serikali ya county imepeleka chakula.
Tuliambiwa chakula ya kutosha inatumwa. Zamani tulikuwa tukipata 250 bags of rice katika sub county yote, lakini saa hizi imeongezwa 4 times na sasa ni 1000 bags of rice, mahindi ya kutosha, maharagwe ya kutosha na mafuta ya kutosha. Al-Shabaab imetuletea athari mingi sana. Walimu wamepotea, wametoroka, madaktari wametoroka, na all other sectors, wafanyakazi ambao sio locals wote wametoka, na hiyo inalete hali ngumu katika hii county. Curfew pamoja na maneno zingine zote pia inatuathiri vibaya. Kwa hayo tunataka kujumlika na nyinyi wananchi pamoja na serikali pamoja na security apparatus katika hii county ili tuweze tupate suluhisho ya kudumu.
Wakati wa uchaguzi tuwe na amani, tukae na amani, mchague viongozi ambayo munawataka. Hakuna lazima, iko lazima kwani? Iko lazima? Kila mtu ana kura yake, sio? Marka mwachague kwa amani, kwa sababu kile hatutaki ni wananchi kuumizana. Rais wetu na makamu wake William Ruto na Rais Uhuru wamesema no more. No more should Kenyans kill one another because of electing leaders. Mwenzetu ule mtu ya kitendawili, wakati ya kitendawili imekusha, wakati ya action inaanzika. We are here for action, and the party of action will be party ya Jubilee. Are we together?
Tuko tayari? Eh? Sisi kama viongozi tumechagua chama cha Jubilee kwa sababu huko mbele, huko juu mahali tumetoka, tumeona farasi ni ngapi? Moja tu, hakuna ya pili. Ile ingine yote ni nini? Ni punda.
Ikiwa wewe mkaaji wa mtu ya Rhamu utakubali kutumiwa vibaya na mwanasiasa ili akuambie wewe pigana na huyu, pigana na huye, tupa mawe, sijifanye hivi, wewe utakuwa umejikosea mwenyewe. Wache ule mtu anataka kuja kupiga kampeni na kuja kupiga kampeni kwa njia ya usalama, azungumze vile anataka. Nyinyi kama unataka kumsikiza, kuja umsikize. Kama humpendi, wewe kaa nyumbani, usikuje kufanya fujo kwa mahali mtu anakuja kufanya mambo ya kampeni. Radicalization ni shida ambayo imetukumba sisi. Ninajua ya kwamba sub-county ya Mandera North, sub-county ya Banisa, sub-county ya Mandera West haijaathirika zaidi na mambo ya radicalization, lakini Mandera East, Lafey na Mandera South imeathirika zaidi. Mimi nataka kusema sisi jamii ya Kisomali, jamii ya kuhamahama kutoka sehemu moja hadi nyingine, hiyo ndo imekuwa utamaduni wetu. Na kama watu ya kuhamahama ama pastoral communities, jamii ya Kisomali ama jamii ya Wasomali wameweza kuishi katika kaunti zote 47 katika nchi ya Kenya, na wameweza kuishi na Wakenya wenzao kwa njia ya amani. Hawa watu ambao ni Al-Shabaab wametoka kutoka Somalia, wameharibu baadhi ya watoto wetu, wameanza kutudhuru kama wakaaji wa Northeastern Kasa, kwa sababu wanaanza kututenga kutoka kaunti zingine, na sisi tunataka kama Wakenya waweze kutafuta fursa ya kupata riziki zao katika kaunti zote 47. Na sisi kama watu ambao tunakaa na wenzetu katika kaunti zingine, itakuwa ni wajibu wetu kuweza kufanya amani ya mambo ya kukabidhiana na mambo ya Al-Shabaab.
Njia moja ya kukabidhiana nayo, wewe kama iko ndugu yako, dada yako, kazini yako, rafiki yako ambayo ameingia kwa mambo ya radicalization, mimi nataka muchukue jukumu ya kuhakikisha mumeweza kufanya bidii kama familia, kama rafiki, kama jamii kuwatoa hapo, ili tuweze kuhakikisha hakuna vijana wa kutoka sehemu zetu za North Eastern ambao wataweza kwenda kwa mambo ya Al-Shabaab.